Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hapo hapo kwenye tume kuna kanuni za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi Part 2 kifungu cha 5 kinasema daftari hili lazima liboreshwe mara mbili, baada ya uchaguzi uliopita na uchaguzi ujao. Ina maana baada ya uchaguzi wa mwaka 2015 na uchaguzi wa 2020, tume ilipaswa iboreshe daftari hili mara mbili. Ananikumbusha hapa ni kifungu cha 15(5) cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343. Tume imevunja sheria hii. Badala ya kuboresha mara mbili, imeboresha mara moja. Na kwa muda uliobakia hatudhani kama tume inaweza ikarudia kuboresha daftari hili. Sasa kama mapungufu yako kwao, hawajaboresha mara mbili, kwa nini wametoa siku chache za kuboresha daftari hili Dar es Salaam na Pwani? Wangefidia basi kwamba kwa sababu baada ya kuboresha mara mbili tunaboresha mara moja, sasa badala ya siku 7 basi tutoe siku 20 au mwezi mzima ili tumalizie na kile kiporo. Tume haikufanya hivyo. Hatudhani kama sheria hii ya kwao wenyewe hawaijui. Wanaijua, wanaifahamu. Ya kitabu hiki hapa. Ya kwao wenyewe. Hatudhani kama hawaijui. Na kwenye issue sensitive kama ya uchaguzi, issue muhimu, tunazungumzia uchaguzi wa diwani ambaye atamwakilisha mwananchi kwenye halmashauri. Tunazungumzia mbunge ambaye atamwakilisha mwananchi bungeni, kumsemea, kutunga sheria. Na kubwa kuliko yote, tunazungumzia uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais ambaye anaamua hatima ya wananchi wake. Kwa hiyo swala la uboreshaji wa daftari sio swala la mchezo mchezo. Yaani katika vitu ambavyo serikali inabidi iwekeze kweli kweli ni kwenye ishu ya uchaguzi, ishu ya uboreshaji wa daftari, ishu ya kupiga kura. Lakini kama tunajikita kwenye vitu vingine ambavyo sivyo vya msingi sana kuliko uchaguzi wa rais, alafu uchaguzi wa rais tunauchukulia masiara masiara tu, mashine mbovu, tume yenyewe inajua, haiongezi siku. Sheria zao zinasema kuboresha mara mbili, wanaboresha mara moja, na hawatuambii hiyo mara ya pili itafanyika lini. Na tume kama Chadema tulipata barua, waliandika tarehe 20 Novemba mwaka 2019 kwenda kwa katibu mkuu wa chama ikieleza yahusu mabadiliko ya ratiba ya zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza ina maana kuna awamu ya pili. Lakini wamesema kwenye ratiba yao uwekaji wazi wa daftari, yani baada ya hii process kuisha, hili daftari inabidi liwekwe wazi ili kila mtu akaangalie taarifa zake kama zipo sahihi, ili kama zina shida ziboreshwe. Wamesema uwekaji wazi utaanza tarehe 26 Machi 2020 mpaka tarehe 31 Machi 2020, siku 5. Lakini hawajatuambia kwamba mimi nikiona taarifa zangu sio sahihi zitarekebishwa lini. Hii ratiba ilibidi ionyeshe kwamba tunaweka wazi kuanzia tarehe 26 mwezi wa 3 mpaka tarehe 31 mwezi wa 3.
Kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani tutaboresha hizo taarifa, watazi update. Hawajaandika. Sasa wanawezaje kuliweka wazi daftari na kuangalia makosa alafu hawatuambii litaboreshwa lini? Na mboreshaji sio wao, mboreshaji ni wewe uliyejiandikisha, kwamba kama kuna kitu kimekosewa unapoangalia unalalamika kwamba kitu hiki hakipo sawa. Wanakwenda wanasahihisha. Lakini ni lini sasa tunafanya hili zoezi? Na ni lini hii wamesema uboreshaji wa awamu ya kwanza, awamu ya pili lini? Mbona hawatuambii? Na hii ni Februari waheshimiwa. Ikianza kufika Juni, Julai hapo tayari harakati za uchaguzi zinaanza, joto lile linapanda. Hivi wakati wa kampeni kuna mtu anaweza akahangaika na kuboresha daftari? Hatudhani. Lakini tume imejikwaa. Lazima kwa njia sahihi za kukompensate kitu hiki wangeweka siku nyingi za uandikishaji, za uboreshaji wa daftari hili, lakini wametoa siku chache. Kuna shida nyingine hapa Dar es Salaam, kama ambavyo tulisema juzi, lakini tumeendelea kufanya utafiti. Kuna matatizo mengine. Mawakala wa Chama cha Mapinduzi wameendelea kuhodhi mamlaka ya tume kwenye vituo vyetu. Wameendelea kuwafukuza watu wasije kujiandikisha kwa sababu sio wakazi wa eneo hilo. Hii sio sawa. Wanavunja sheria za tume. Kuna maelekezo kwa vyama vya siasa kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kitabu hiki hapa. Hiki kitabu ni cha tume na hiki kimetokana na sheria hii hapa. Sheria hii ndio imezaa hiki. Kwa hiyo hivi ni mtu na mwenzake. Sheria hii ambayo hii kila BVR operator aliyopo kwenye kituo anayo. Hii anayo. Na alikwenda semina akadadavuliwa kuhusu sheria hii ili imlinde namna gani ataboresha zoezi la uandikishaji. Naomba niwasomee sifa za mtu anayepaswa kuboreshewa taarifa zake. Sura ya pili ya hiki kitabu. Sifa inasema kwa mujibu wa sheria ya uraia namba 6 ya mwaka 1995 sura ya 357 pamoja na kanuni zake za mwaka 1997, uraia wa Tanzania ni wa aina tatu. Samahani kidogo hapa naona. Anyway, wakati huyu ananitafutia, kanuni hizi zinasema mtu anayepaswa kuandikishwa kwenye hili daftari awe na sifa mbili. Moja, awe raia wa Tanzania. Kwamba wewe kama ni Mtanzania unapaswa kuandikishwa kwenye hili daftari la kupiga kura. Lakini ya pili, uwe umetimiza umri wa miaka 18. Ama yule mtu mwenye miaka 17 lakini itakapofika Oktoba awe ametimiza miaka 18. Hawajaongeza kitu kingine, ni hizo sifa mbili tu, raia wa Tanzania na mwenye umri wa miaka 18. Makada wa Chama cha Mapinduzi, nani aliwaambia kwamba anayeandikishwa lazima awe mkazi wa eneo hilo? Wameitoa wapi sheria hii? Wametumwa na nani? Na hawa waheshimiwa wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, watani zetu hao, ukienda kwenye vituo humu wamejazana. Kituo kinahitaji watu wa tume ya uchaguzi na mawakala wa vyama vya siasa. Sasa ukienda kwenye kituo unamkuta mwenyekiti wa serikali za mitaa wa CCM, unamkuta balozi wa nyumba kumi wa CCM, Unamkuta katibu wa kata wa CCM na unamkuta sijui mtendaji wa CCM, wote wamejazana kwenye kituo kile. Ukifika wanakuuliza maswali, wewe unayeandikishwa unaweza ukafikiria sijui wewe gaidi. Hawa watu wote wanafanya nini vituoni? Hivi kama watu wote hawa watano wa Chama cha Mapinduzi wapo kituoni, Chadema walete watu watano, ACT walete watu watano, CUF watu watano, NCCR watu watano, CAPPP nini watu watano. Hivi si itakuwa zogo? Kituo kitakuwa na watu wangapi wa vyama vya siasa? Watu wa Chama cha Mapinduzi watoke kwenye vituo, waache wahusika waendelee. Kuna dada mmoja anaitwa Vero, yupo kata ya Mchikichini pale. Huyo dada ni afisa wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata, lakini amekuwa na mamlaka makubwa kwamba wewe ukifika pale lazima akuhoji, na ukipishana naye ana uwezo mpaka kuwapigia polisi na wakafika. Jana nilikuwa kwenye kile kituo, wakati wanabishana na mawakala wa Chadema akawaita polisi, anawaita polisi, wanataka kuwachukua wale watu. Mamlaka hayo ameyatoa wapi? Kwa tunaitaka tume izingatie vitu hivi. Lakini pia kuna ishu ya wanafunzi. Kuna shule moja inaitwa Alpha, ipo hapo Mikocheni. Shule ile wanafunzi wanataka kujiandikisha, wanakataliwa, wanaambiwa sio wakazi. Mwanafunzi anatoka nyumbani kwake saa 11, tunafahamu wote Dar es Salaam hii, anafika shuleni mapema, anamaliza masomo yake saa 9, ana remedial class, anatoka labda saa 12. Atawezaje kuwahi kituo Kimara Gongo la Mboto ambacho kinafungwa saa 12 ili yeye ajiandikishe? Lakini anapotaka kujiandikisha anaambiwa sio mkazi. Sio mkazi kwa kanuni ipi? Vyama vya siasa visihodhi huu utaratibu. Tunaomba tume pamoja na kuongeza hizi siku iwakemea wa watu na isimamie kanuni hizi kwa watu wake. Tuna imani tume itatusikia, itauangalia mkoa wa Pwani, itauongezea siku na ikiwezekana mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu tunaamini umeongeza siku moja. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.